Chuga tuko poa sana.
Chuga eh?
Yeah.
Chuga bwana, maisha yanaendaje?
Yeah, Chuga maisha yako poa sana ikiwa utakuwa mpambanaji.
Wanasema Chuga ni ngumu sana, labda niweke sawa hapo, ni kweli?
Kiukweli sio kwamba wanadanganya. Chuga ni ngumu na hata kutoboa kwake ni ngumu sana.
Inatokana na nini?
Cha kwanza kabisa hakikisha uwe ni mpambanaji. Pia usiogope kazi wala usibague kazi kama unataka kuishi Chuga kwa amani na ufanikiwe.
Labda ni kipi ambacho utakisahau katika maisha ya Chuga?
Maisha ya Chuga bwana, kuna baadhi ya matukio ambayo yamenikuta nahisi hata kwenye ndoto huwa yanajirudia.
Yapi hayo?
Cha kwanza ambacho nimejifunza hapa Chuga, usipende kuwa mtu mwenye huruma. Hilo ni la kwanza. Alafu pili, Chuga usimwamini mtu. Yaani hata ni mtu ambaye unamjua kwamba ni rafiki yako fika, usimwamini kwa sababu huruma yako wewe, wema wako, ukarimu wako wewe kwake ni silaha kubwa kwake kuangamiza tosha.
Yalishakukuta haya au?
Nasema hivyo kwa sababu yalishanikuta.
Wapi hapo?
Hapa hapa Chuga.
Sehemu gani?
Ilikuwa ni mitaa ya Unga Limited hapo.
Kama kawaida yake bana. Nilijua ni Unga Limited bana. Haya mambo yanatokea sana pale pande zile. Lakini ni mengine yapi ambayo yalikukuta zaidi ya hayo?
Zaidi cha kwanza, siku moja natoka zangu kwenye harakati kwa sababu si unajua tena. Niko natoka zangu kwenye harakati, ni usiku, tumekosa usafiri, so ikabidi siku hiyo tuhesabu moja moja. Tumehesabu moja
Moja moja ndio nini? Watazamaji hawajui moja moja.
Yaani siku hiyo tuliamua kupiga hatua moja, yani kutembea kwa mguu.
Kutembea kwa mguu.
Yeah.
Umeipata hiyo bwana? Moja moja ni kutembea kwa mguu. Bwana,
Sasa siku hiyo tulikuwa tunapiga zetu moja moja, tukatoka town, tukafika mitaa fulani hivi ya soko mjinga. Hapo Unga Limited.
Sawa.
Sasa ilikuwa majira kama saa 5:30 hivi, tulikuwa washikaji watatu. Tukatoka zetu kazini. So wakati tunashuka tulikutana na vijana watatu. Lakini tulikuwa mitaa ya Double Road pale. Sisi tunashuka mkono ule na wao wanapandisha. Lakini hatukuwa na wasiwasi kwa sababu tulijua vile sisi tunazotoka kazini hata wao wanatoka kwenye majukumu yao. Kwa hiyo hatukuwahofia wala yani hatukuwa na wasiwasi wote ule. So tumepishana nao, wao wanapanda, sisi tunashuka. Na kulikuwa na mbala mwezi, yani kwanza kipindi hicho tulikuwa tunajua kabisa usalama upo kwa sababu ni kipindi ambacho baadhi ya jeshi lilikuwepo barabarani. Kwa hiyo tunajua hapa unyama kabisa usalama upo. So
hapo wanajeshi wako barabarani lakini mkasema kuna usalama Wa kutosha.
barabarani unajua usalama upo wa kutosha. Wa kutosha. So yani sehemu tulipokuwa kulikuwa na umbali kama wa mita kama mita 80 kutoka pale tulipo mpaka jeshi lilipo. Mita kama 80.
Watu hawaogopi.
Labda sio Unga Limited. Sasa ile si tunashuka tunapiga zetu story, hatuna ili wala lili, tunajiamini.
Ilikuwa siku ya mabomu ni?
Hiyo siku ishapita, ni tuseme kwamba ile hali ilikuwa ishaisha. Watu sasa wamesha Ilikuwa tarehe baada ya tarehe 29 mwezi wa 10.
Ya tarehe 9. Okay.
Sasa ile hali ilikuwa ishapita kwa kwenye mwezi wa 11 kama tarehe 6 hivi. Kwa watu walikuwa sharuhusiwa kuanza kwenda makazini. Kwa hiyo tukajua hali imerudishwa. Sema changamoto iliyokuwepo ni changamoto ya usafiri. Ilikuwa ikifika majira ya saa 4 bado yani hali haijakaa sawa kwa ajili ya usafiri nini. Tushazoea usafiri na kuwepo mpaka saa 8, saa 9 watu wanakesha barabarani, lakini haikuwa hivyo. So kilichokuja kutukuta bwana, wale jamaa kumbe walikuwa kama kawaida yao, kumbe nao walikuwa kazini. So wanatoka ndo wanaingia kazi, wanaingia kazini. Tupo zetu tunahesabu moja moja stori za hapa na pale. Dakika mbili nyingi wakatu overtake.
Kumbe walikuwa wanakufukuzia.
Kumbe walikuwa wanatufukuzia, maana walituona kwamba hawa, yani walituona wanatumudu.
Kwanza ulikuwa nani? Ulikuwa wanawake wote au?
Hapana, nilikuwa mdada mmoja na wakaka wawili. Yeah, tulikuwa watatu. Kwa hiyo mimi pale najiamini, najua niko na vidume bwana. Si nikajiamini?
Kumbe wanakula mayai.
Wala chips.
Wala chips. Bana umenyaka hiyo. Bana maisha ni yako bana. Wanakula chips, maisha ni na yenyewe ni maisha lakini.
Kabisa ni maisha, hatuna namna. So ukikutana mimi mwenyewe, yani siwacheke. Maisha yangu ni mla chips.
Wa kike sawa. Sio wanaume.
Naweza kamaliza hata mwezi mzima nakula chips na siwazi. Mwezi mzima.
Ikawaje?
Wale walivyo overtake bwana. Kwanza ni tulitahamaki kwa sababu ni tunashangaa. Maana hakuna anayejua lile tukio, yani hakuna anayeelewa. Mko chini ya ulinzi. Ukiangalia naye kwambia uko chini ya ulinzi.
Ukajua poti.
Kwanza kapiga ninja. Kafunga kitambaa. Sawa? Kapiga wawili walikuwa wamevaa boshori, mmoja tu kavaa kapelo. Lakini sura ionekana, inaonekana tu yanaonekana macho. Bwana, kilichokuja kutokea, mimi si ni mdada. Alafu kwa wao inabidi watumie ile ngao ya kunikaba mimi. Cha kwanza kabisa walinikaba mimi. Mbaya zaidi nikashikiwa beto ya shingo.
Beto ni nini?
Kisu.
Kisu. Umenyaka hiyo? Beto ni kisu bwana, hii ni chuga. Watu hawajui beto.
Nikiangalia yule jamaa wangu mwingine pale mchoma chipsi, kashikia sime. Yaani kashikiwa sime ya tumbo. Nikasema toba mauli.
Sime ndo lile panga refu.
Haya, ile ya Kimasai.
Najua jua kidogo.
Yule mwingine ndo kashikiliwa hivi kabisa, kanyanyuliwa juu juu. Sasa cha kwanza kabisa, kwanza weka hapo kila kitu. Sasa ile hofu ukiangalia, hamna mtu ambaye yuko anapita. Kwanza paka ukimya, yani kama vile sasa yani ulikuwa ni mpango, maana hata zile bodaboda zilizokuwa zinapita muda huo hazipo.
Hebu tushikilie hapo kidogo. Bwana, maisha ni yako bwana. Hiki kipindi kinaweza kukuelimisha, kukufundisha, kukuepusha na mengi zaidi. Bwana, fuatilia maisha ni yako kupitia kipindi hiki. Lakini tuko naye mdada hapa anaendelea kutueleza ni kipi ambacho alipitia na wapi, ni hapa jijini Arusha. Bwana, tumefika jijini Arusha na tutaenda mikoa mingine zaidi. Ikawaje?
Yaani kilichotokea hapo cha kwanza tukasachiwa pale, kila mtu leta hela. Nikiangalia ni kwa zangu na kibegi mgongoni, kama unavyojua sare za kazini, vifaa vya kazini. Kila mtu pale alikuwa kivyake, ndio tunatoka kwenye majukumu.
Kumbe mlikuwa mnatoka kwenye majukumu?
Yeah, tulikuwa tunatoka. Tulikuwa ni muda wa kutoka kwenye majukumu. So kwanza tukanyang'anywa vibegi pale. Mtoto wa watu kama kawaida kwenye pochi yangu kuna chips. Kuna mlo wangu.
Ai, yaani hiyo wakati unatoka kazini lazima upitie sehemu.
Yaani hapo hapo kazini kwetu kuna kijiwe cha wachoma chips. Kwa hiyo yani nachukua pale pale.
Na kazi gani ulikuwa unafanya?
Pale nilikuwa natengeneza supu ya ng'ombe.
Alafu kwa pembeni kuna chips.
Pembeni kuna chips, choma, chakula.
Oh, supu ya supu
Kwa hiyo yani kuna kila aina ya manjumati.
Kwa hiyo supu ya ng'ombe na chips.
Yeah, supu ya ng'ombe.
Sio supu na mandazi.
Supu na chips.
Tuendelee.
Sasa kupiga hesabu pale chips yangu ndio imeondoka, naiona hiyo hapo.
Inauma. Jamani, chips inauma.
Tena ya 4,000 unadhani masiara.
Ilikuwa na nini 4,000 hiyo? Au chuga ndo anakula chips mbili mbili?
Ilikuwa ni chips moja lakini ina kila aina ya korokoro. Yaani tuseme kwamba ilikuwa kitu tuseme kokoto.
Nyama.
Ilikuwa na nyama yake, ni wamechanganya nyama humo humo, alafu nikapiga mayai manne.
Mishikaki.
Yeah, ilikuwa ni mishikaki, alafu nikatia na mayai manne.
Ya ng'ombe au ilikuwa ya nguruwe?
Ilikuwa ni mishikaki ya ng'ombe bwana.
Ya ng'ombe.
Yeah.
Maana chuga wajanja wanaweza kuweka hata mishikaki ya mbwa.
Ni kweli, yaani unajua chuga kila mtu ni, yani nifanye njia yote ili kubwa nipate nini?
Upate pesa.
Yeah, yani ndio iko hivyo.
Maisha yanasonga mbele.
Maisha yanaenda. So mkoba wangu ukaenda kwanza. Kwa bahati nzuri
Kwa hiyo kuna mkoba ulikuwa ilikuwemo chips tu.
Ilikuwa chips, kulikuwa na t-shirt za kazi, kulikuwa na mtandio, kulikuwa na chaja ya simu, kulikuwa na funguo, kwa kulikuwa na baadhi ya vitu vidogo vidogo.
Vitu vya ndani vya kike hamna. Maana nyie kwenye mikoba havikosagi.
Kiukweli kulikuwa na wanja pamoja na mafuta.
Na vile vya ndani hamna. Au mwezi ulikuwa hujafika?
Ulikuwa ushafika kwa sababu ilikuwa tarehe 6.
Kwa hiyo Ulikuwa utembee nayo.
Ushaandama. Kwa muda ule hapana.
Tuendelee.
Bwana, washikaji wangu pale Lakini yani kama niseme kama bahati, kwa sababu kuna mshikaji mmoja
Hapo tupo wakati mmepigwa chini ya ulinzi.
Ya tena tukavutiwa karibu na mtaro, yani tutoke usawa wa barabarani.
Ndio.
Tukavutwa. Kujeni huku. Tukasogezwa karibu na mtaro, yani Wazao wamepiga ninja.
wamevaa kininja. Au ni watoto wa Chuga tu.
Yani
afu mmewacha mita 80 wanajeshi. Mkakutana na watoto
mita 80. Watoto wanajeshi wako mbele. Alafu hapa kati tukakutana na watoto wa Chuga. Na ukiangalia wale watoto kwamba walikuwa labda ni wakubwa, yani umri kama miaka 20, 23. Yani lika kama hiyo.
Vidogo dogo.
Yani vidogo vidogo tu ila
lakini mambo yao makubwa.
Yani unajua Chuga unaweza kukutana na mtoto wa miaka 17, lakini ukigeuka nyuma ni anapanga.
Maisha ni yako. Bwana, haya maisha bana ni yako kwako. Tufuatilie kupitia hapo, ila usisahau kusubscribe. Tuendelee.
Sasa pale kuna mshikaji wangu mmoja, yeye alikuwa yuko upande wa nyama choma. Sasa sikujua kama muda ule alikuwa na kibunda, lakini nilimwambiaje? Ah, huo mzigo bwana, uache hapa kazini, tutaukuta Tutaukuta kesho.
kesho. Na wala usiku wa kutabirika.
Akaniambia, ah bwana, mimi naondoka nao, kuna nguo za kwenda kufua nini? Nikamwambia, ah, usiku ushaingia, afu hatujui kama tutapata usafiri, unaweza kuwa na mizigo mingi ya kutokea akatokea. Kumbe yule mshikaji bwana nilimuokoa.
Akawa ameacha kule.
Ule mzigo akawa ameuacha kule. Tumetoka pale tumeshaka bwana, ananiambia huwezi amini ule mzigo ulikuwa na 250,000. Ule unaniambia ni uache pale reception.
Hakuna hata zawadi yoyote aliyokupa.
Huwezi amini, tumetoka pale mimi nimekabwa tayari. Simu nilikuwa nayo kwenye mfuko, simu kubwa. Na mwanzo haikuwa imeonekana kwa sababu nilikuwa nimevaa traki nyeusi na mfuko wake ulikuwa ni mpana kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka ile simu haikuonekana.
Wengi wanasema jeje.
Ya, nilikuwa nimevaa jeje.
Tuendelee na huo ni kisa na mkasa, na haya ni maisha ya kila mwanadamu. Sasa haya ndio maisha uliopitia. Tuendelee tuweze kupata somo zaidi, kuweza kujifunza kuepukana na njia ambazo ni za uchochoroni.
Ni kweli, na wala hatukuwa uchochoroni. Yaani tulikuwa ni katikati ya rodi.
Ni katikati ya rodi.
Katikati ya rodi, yani ukisikia double road.
Bwana we.
Yaani ilikuwa katikati ya rodi kabisa, hata hapakuwa vichochoroni.
Kweli ni Chuga.
Hii ni Chuga. So pale mimi nilivyokabwa, huwezi amini mpaka nilikuwa na silver shilingi 500 mfukoni. Na kiberiti cha gesi ambacho natumia kazini kilichukuliwa kwa watoto wale wa Chuga. So kilichotokea pale, niliweza kunyang'anywa pochi na nikanyang'anywa hela kwenye mfuko, nilikuwa na shilingi 15,000.
Maisha ni yako. Katika maisha usipende kumdanganya mtu aliyekusaidia, ila ujui maisha yako mbele yanakuja kuwa ya aina gani. E bana, maisha ni ya kwao wale wanaokuangalia, lakini labda ni kipi ambacho kwa ujumla unawaambia vijana, watoto, wamama, wababa, kila lika?
Yaani mimi kile lika cha kuwashauri ni kwamba tuishi maisha yetu yenye uhalisia ndani yake.
Sio uongo.
Yaani tusiishi maisha ya uongo, maisha ya kuigiza, kwa sababu kwa namna hii mimi, yani namna nilivyojijenga ni kwamba kwa sasa hata nikute yani unaenda kukata roho, unaweza nikunyima na maji ile hali ninayo.
Ah, hiyo kali. Bwana, tuweze kukumbushwa anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sauda Saidi Mohamed.
Ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera.
Okay. Bwana, huyu ametoka Rulenge mpaka wapi?
Mpaka Chuga.
Leo hii tumeweza kujua ni kipi ambacho umejifunza Chuga au Arusha au mkoa mzima wa Arusha. Wengi tunatambua kwamba ni mkoa wenye wababe zaidi, lakini amekutana kumbe na wababe. Yaani msomi akakutana na wababe.
Yeah, au ni kweli kabisa.
Lakini wababe kwa msomi
hatoboi, kwa sababu kuna baadhi ya matukio nimeyashinda, kuna mengine ndo kama hivyo, lakini ukishaona beto we unaamua kila kitu chukueni. Kuna msemo mmoja tunasema kwamba yani Arusha hatumiliki chochote. Yani tumewamilikia, yani tumewatunzia. Siku akihitaji tunawapatia.
Ndio msemo wao.
Yani ndio msemo uliopo kwa sasa.
Eh bwana, tutarudi tena.
Bye bye.
Sasa ni hivi.
Maisha ni yako, ni yako ndani ya siku mpya ambapo utajifunza mambo mbalimbali yatakayokutia hasira ili uweze kufanikiwa katika maisha yako.
Tunapatikana kwenye platform zote za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na huko kwenye YouTube. Subscribe, like and share.